Hii swali inaulizwanga mpaka kwa Biblia. Sio mimi tu nimeuliza hiyo swali. Hapana. Soma kitabu tuone. Kuna mtu mwingine pia aliangalianga hivi juu
Na mimi nitararua
juu kwa kukuangalia tu hivi. Papa hujabatizo ubatizo yenyewe inafaa kukuangalia tu hivi papa. Papa Maina, kukuangalia tu hivi mimi najua hujabatizo ubatizo yenyewe inafaa kukuangalia tu hivi. So wakati niko na kuangalia hivi, lazima nikuulize ulibatizo ubatizo gani? Kukuangalia tu hivi. Juu mtu mwenye amebatizwa anakuanga na alama. Anakuanga na alama. Tunaangalia una alama papa. Una alama. Tunaangalia hauna alama.
kama Wahindi.
Hapana. Ni kama Wahindi lakini ni alama yenyewe haionekani, lakini si tuko tunaiona. Ndio kwa sababu tukinaangalia soma usikie. Matendo ya Mitume. Mitume 19 anza pale 1 papa.
19.
Matendo ya Mitume.
19:1.
Na mniangalilia hii ikifika tu saa 3 sha tunatoka.
Ikawa Apolo alipokuwa
Sasa Apolo alipokuwa Korintho, sasa naye Paulo ameshapita
Korintho, Paulo akiisha kupita katika nchi ya juu,
katika nchi ya juu. Paulo alipita katika nchi ya juu na Apolo ako Korintho.
akafika Efeso,
Paulo akafika Efeso.
akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadha,
Sasa sikia, akakutana na wanafunzi wenye mimi nimekutana na wanafunzi nikajua kweli hao ni wanafunzi wanaendanga kufundishwa. Nikawaulizanga, mnafundishwa mnapata kule hekima, maarifa na akili?
akawauliza,
Akawauliza,
je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Papa, nyinyi mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Kule mlipoamini, kule mlipokea Roho Mtakatifu. Juu kuamini tu hivi unafaa kupokea Roho Mtakatifu.
Maybe kwangu sikupata, lakini watu walikuwa wanajua maybe waka walipokea.
Wewe papa, ulipoamini ulipokea Roho Mtakatifu?
Mimi hata nilikuwa mdogo sikuwa najielewa.
Hiyo swali sasa papa umejibu sawasawa na vile iko ndani ya Biblia. Wewe papa, wakati uliamini ulipokea Roho Mtakatifu? Wakati uliamini ulipokea Roho Mtakatifu?
Sikupokea.
Sasa mlibatizwa nini? Mnafanya nini papa? Muna Roho Mtakatifu. Wakati mtu anabatizwa sharti akuwe na Roho Mtakatifu papa. Na utatenda dhambi kwa sababu kuna Roho Mtakatifu. Kumbe hamukupokea Roho Mtakatifu wakati mlibatizwa. Somo.
Wakamjibu,
Wakamjibu venyewe wewe umenijibu.
la,
La!
hata kusikia kama kuna Roho.
Hata kusikia papa huko umesikia ulikuwa mdogo.
Hatukusikia hata kama kuna Roho Mtakatifu.
Papa ulikuwa mdogo huko sikia, ungejua habari za Roho.
Oh.
Ungejua habari za Roho. Sasa ndio tunakujanga, tunaangalia, tunasema kama ulibatizwa papa, na kama ulibatizwa na hukupokea Roho Mtakatifu, kuna shida kwa ubatizo. Sasa lazima tena tuulize swali gani? Venye nimetoka kuuliza, twende.
Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Ndio, juu lazima tu kama mkupokea Roho Mtakatifu, shida ilitokea kwa ubatizo. Mlibatizwa ubatizo gani? Juu tukiangalia hivi hauna alama. Alama gani? Roho Mtakatifu. Juu Roho Mtakatifu tunamuonanga ndani ya mtu. Ndio alama nilikuambia tukikuangalia hivi. Hauna alama. Kumbe alama ni Roho Mtakatifu. Tunaangalia hivi hauna, hayuko ndani. Haukupokea Roho Mtakatifu wakati ulibatizwa. Anawauliza, mlibatizwa ubatizo gani? Wakajibu, ubatizo wa Yohane.
Wakasema ubatizo wa Yohana.
Ubatizo wa Yohane ndio gani? Wa maji mengi, wa maji mengi, wa maji mengi, wa maji mengi, ubatizo wa Yohane.
Kwa maji mengi. Paulo akasema,
La!
Yohane alibatizwa kwa ubatizo wa toba,
Yohane alikuwa anabatiza ubatizo wa toba tu.
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja,
Akiwaambia juu wakati mlibatizwa kwa maji ilikuwa inafaa wawaambie venye Yohana alikuwa anaambia watu akiwabatiza.
Watu waamini yeye atakayekuja nyuma.
Waamini yeye atakayekuja. Juu ukiamini mwenyewe anakuja, utampokea Roho Mtakatifu. Ndio kwa sababu alianza na kuuliza.